Kwa mengi, subscribe tafadhali. NATO ni umoja wa mataifa ya magharibi ambayo yanajihami dhidi ya maadui ambao wanaweza akashambulia nchi aina yoyote ile, na mwisho wa siku basi kuweza kutoa msaada kwa nchi ambayo inashambuliwa ili tu iweze kukimbia na kuweza kushindwa vita, halafu baadaye sasa atakayebaki kuwa mshindi ni miongoni mwa nchi zinazounda umoja wa NATO. Na hapa nakuwa amekombolewa na mataifa hayo. Miongoni mwa kitu ambacho kinaonekana kwamba kinaweza kikaathiri mataifa makubwa mawili hasa Finland pamoja na Sweden ni pamoja na mpango mkakati wake wa kuweza kutaka kujiunga na umoja wa NATO, na athari kubwa sana zinatarajiwa kuweza kuonekana baada tu ya wao kuweza kujiunga, kwa sababu Russia amesema ya kwamba kama tu mataifa hayo mawili yatazidi kuweza kufanya mpango huo na kuweza kufanikiwa, basi mpango mkakati ni kuweza kushambulia nchi hizo kwa njia ya nyuklia pamoja na mabomu ya masafa marefu. Ikumbukwe ya kwamba sasa hivi Russia ipo katika vita na nchi ya Ukraine ambayo mpaka sasa hivi inaonyesha kwamba mataifa mengi sana yanazidi kuweza kuiunga mkono. Ina maana mpango mkakati wa Sweden pamoja na Finland kuweza kujiunga na umoja wa NATO ni kuhakikisha kwamba basi Russia anazidi kupata maadui wengine wengi sana ambao watakuwa na mpinga kiuchumi, kisiasa, lakini pia na kijamii. Hata hivyo, mpaka sasa hivi kuna vikwazo vingi sana ambavyo vimezidi kuwekwa hasa katika taifa zima la Urusi ambavyo mpaka sasa hivi vimeonekana kwamba bara la Afrika linazidi kuvipinga vikali sana, kwa sababu Afrika wakati mwingine na sio wakati mwingine tu, mara nyingi imekuwa ikitegemea sana misaada kutoka katika taifa la Urusi, hasa kimauzo na kadhalika na kadhalika. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, ambapo taarifa hii ni kutokana na chanzo cha VOA ambayo iliripoti siku ya jana. Bye bye mpaka wakati mwingine. Subscribe, lengo tubaki tu pamoja. Kwa heri.